Ulikuwa unamalizia kusema jambo hapo kabla sijamruhusu Ali aongee before na yeye hajaamua kuondoka kama Gara B jamani. Natamani aseme neno kabla hajafanya maamuzi ya kuondoka au kubaki.
Dada subiri, nilikuwa nakuona naye pia mstaarabu, kumbe naye pia unakuja huku huku.
Nimenyamaza, nimenyamaza.
Sawa?
Nimenyamaza.
Subiri, mimi ndo nimepewa ridhaa kuzungumza na mimi ndo nitazungumza. Mimi nitamkaribisha yeye kama mimi nilivyokaribishwa na mtu ambaye amesusa ameondoka. Twende kwenye main point. Ilofanya kwa nini Kumbuka yuko hapa.
Sitasema sana.
Naomba niwaambie kitu kimoja Watanzania wote. Kwanza niwapongeze huyu bi mzuri na mwenzake Chakubimbi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Mmeifanya kazi nzuri. Leo hii ukiangalia Hello Mr. Right, hakuna mtu ambaye haizungumzii, hakuna mtu ambaye haijui kwa sababu ya yale ambayo mazuri yanafanyika hapa. Na hapa ndo ninapotaka kusema kwamba leo kwa nini Kumbuka iko hapa. Watu wote wanatazama hii show, kila mtu alikuwa tafsiri yake kwamba Mr. Right labda show ya wauni wauni, watu wanakuja labda kutafutiana mahusiano ambayo hayaeleweki au ikoje ikoje. Watu wengi wanatafsiri hivyo.
Kabisa.
Lakini mimi niwaambie hii ni show ambayo inampa mtu uhuru. Uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kujionea furaha yako. Kosea kujenga nyumba, utamwita fundi mwingine akuanzie chini upya, apige msingi upya, lakini sio kosea mtu kwenye mahusiano. Sio kukosea kuchagua mpenzi ambaye sahihi kwenye maisha. Wewe kuna watu tunaishi ndani na wake zetu tunawavumilia tu, lakini ukiangalia sababu sio kukaa naye ndani. Sasa hiyo ulikosea. Sisi tunaelewana? Hiyo ulikosea. Sasa ili usikosee, ndio maana Kumbuka yuko hapa. Lazima ujue namna gani ya kwenda kuzungumza. Lazima ujue mtu huyu uliokuwa mbele yangu ni mtu wa namna gani. Ana kitu kipi?
Naam.
Je, huyu wa msimu kama mananasi kiwango au huyu wa mwendelezo kama marejesho ya mikopo? Sio, unaelewa vizuri?
Kabisa.
Sasa mimi niwaambie kitu kimoja kizuri sana ambacho binafsi mimi leo siku ya leo kuwepo hapa. Cha kwanza, watu wakishapataga hapa wachumba wanakosa neno la hekima. Neno la hekima. Ushapata mwenzio, mwenza ushampata. Neno la busara. Nani unaongea naye? Nani anakushauri wewe? Na sio kila ushauri unajenga kwenye maisha, lakini unaongea na mtu gani? Watu tumezidiana uwezo. Wengine tuna mahusiano mpaka mahusiano yameenda kuzaa mahusiano tena. Sasa wewe ndio kwanza una mahusiano ya mwaka mmoja kama kozi English kozi, lazima usikize watu ambao wamekuzidi kwenye hivyo vitu. Lakini pia wakujue. Sio kila, na mimi niwaambie kitu kwa upande mmoja na kwa upande hususani sana upande wa watu wa kiume. Hususani sana kwa mtu wa kiume ambao utakuja hapa. Sisi wanaume tumekosa neno asante, nisamee, nimekosa. Umesoma vizuri hivyo vitu kwa mwanaume vigumu sana kwa kumtamkia mtu. Lakini leo Kumbuka akiwepo hapa, ile hekima ya Kumbuka, ile busara ya Kumbuka, yale maneno ya Kumbuka. Ndio maana tukasema usione so. Lazima tushare na wewe, lazima tuzungumze na wewe, lazima ujue nini, wewe ni nani, unatoka. Kuna rudia tena, kuna watu yupo tu ili mradi tu naye aonekane kwenye mahusiano, lakini sio mahusiano sahihi kwake. Sasa leo una nani unazungumza naye? Kifua chako kimejaa, kifua chako kinataka kulipuka, kipo kama vile ndugu yangu kifua cha kiboko au mamba. Lakini leo ukiwa unakumbuka yuko hapa, ujue kuna sababu kubwa ambayo Kumbuka mmefanyia wewe hapa, na hakika itaenda kuwa namba ya kipekee na haijawahi kutokea. Narudia tena, haijawahi kutokea.
Makofi jamani.
Nina experience, ndio maana Gara B kaniogopa kakimbia. Sisi tunaelewana? Nina uzoefu mkubwa, ndio maana Gara B hapa kafanya nini? Kaondoka kwa sababu anajua mziki wangu ukoje. Mimi mziki wangu umeme uchukuliwe ndani juu ya nguzo. Ndio umeme unapotolewa. Kwa sababu ndani unaweza ukapigisha shoti mziki mdogo. Sasa kwa hiyo hali ni kutoa wasiwasi, Kumbuka kuwepo hapa ni busara na maneno yale ya Kumbuka. Lakini pia kuna kundi kubwa. Kundi kubwa. Nani asomjua hali ya mzungu? Gara B mzungu. Mmenipanikisha mpaka na sweat. Gara B na yes yes zea zea zati zati. Huyu naye ndio wale yo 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 yo. Lakini kuna kundi lile la Waswahili. Kuna lile kundi la Waswahili, wao kashie wapi? Wao kazungumze na nani? Wafurahie na nani? Wao ni watu wa namna gani? Kundi kubwa ambalo ukiangalia sasa hivi hata kule Uswahili ndio linaongoza kwa mahusiano ya muda mrefu. Kuna watu huko mpaka leo mtu ajali, I don't care. Analala chini godoro na mtumbwi katikati, mapenzi yanaendelea. Penzi paja atia neno usutwe. Hao watu wamesaulika, lakini kupitia hii Mr. Right season ya 6 itaenda kuwa ya moto. Wale watu nao waguswe kwa namna moja au nyingine. Naombeni jamani vitambaa. Maana kazi na dawa, naombeni. Gara B ana mganga wake sio kibaki ba. Mbona imekuwa ghafla hivi? Eh? Aria, mmetumana na ndugu yako. Namna hii kweli?
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr.
Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.